Piga kambi milimani, askari wa Kristo, amka mwende vitani, usiku wa kucha. Piga vita vya imani, nguvu utapata. Kwa imani tutashinda, sisi tu washindi. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu, washinda dunia. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu, washinda dunia. Bendera yake ipepee, neno lake ni taa, ni njia ya mitume, tutashangilia. Kwa imani walishinda, nasi tutashinda. Hata wakishinda vyote, nasi tu washindi. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu, washinda dunia. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu, washinda dunia. Adui akinijia, sitamuogopa. Tuache mashaka mengi, Yesu yuko nasi. Tuvae kofia zetu, siache imani. Dunia itatetemeka, njoo tushangilie. Wale watakaoshinda taji watapewa mbele ya malaika wakimkiri Bwana. Mioyo yetu ya pendo hapo tutang'aa. Sifa jina lake. Yesu Mkombozi. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu, washinda dunia. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi wa utukufu,
Haleluya, haleluya. Mgeukie mwenzako mwambie imani ni ushindi. Imani ni ushindi. Wapendwa, tunapomalizia mchana huu nataka niwaambie jambo moja. Ilikuwa ni ngumu sana Yusufu alipokamatwa na wale ndugu zake. Na sasa namuona Yusufu anachukuliwa, wanataka kumuua. Lakini namuona kaka yake akiwaambia tusimuue, tumtumbukize kwenye kisima. Nataka nikwambie huyu Mungu na apewe sifa na utukufu. Haleluya. Yusufu anapotumbukizwa kwenye kisima, namshukuru Mungu kwa kuwa kisima kilikuwa ni kikavu, hakikuwa na maji. Haleluya. Nataka nikwambie mchana huu, muamini Yesu wakati wote. Inawezekana kisima chako cha mfuko, fedha hakuna, kisima kimekauka, huenda ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Ikiwa Yusufu alitumbukizwa kwenye kisima kile hakikuwa na maji, ndio kilichomsababisha aokoke. Kuna nyakati kisima chako chaweza kuwa kikavu, usikate tamaa, mtumaini Bwana. Haleluya. Kuna wakati utakosa karo, kisima kitakuwa ni kikavu, una hela, bado endelea kumtumaini Bwana, ni kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Kuna wakati kwenye biashara zenu mambo yanaweza yasije yakawa mazuri, huenda ni kama kile kisima hakikuwa na maji akaokolewa. Kuna wakati waweza ukose unachokihitaji, kisima chako kikawa kikavu kabisa. Usikate tamaa, endelea kumtumaini Bwana. Haleluya. Dumu.